Fariji Jehova.
Baba, asante kwa sababu unafariji wewe, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujua, Mungu unayetufahamu.
Haleluya.
Asante kwa asubuhi nzuri ya leo Baba, tupa tena Mungu wetu, uonekane utukuzwe kwa ajili ya wema wako Baba. Asante kwa sababu uko mzuri kwa kile inapoitwa leo, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi tunaomba hivyo, amen, amen. Mungu ndio faraja yetu. Ulimwengu hakuna chochote, na alipenda ya kwamba leo tuonane, tukuwe na maneno mafupi ya kuweza kufarijiana na kuhimizana kwa safari kwenda mbinguni ambayo inajaa shida. Leo asubuhi tutasoma Matendo ya Mitume, Matendo, kitabu cha Matendo ya Mitume, sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza, sura yake ya tatu tafadhali, mstari wa kwanza hadi 10. Na tunaweza hata tutasoma andiko ingine ni Injili ya Yohana, Yohana sura yake ya pili 13 hadi 16, tusoma mahali hapo. Biblia imesema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Samahani, niko ku Yohana, samahani. Matendo ya Mitume. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9 au saa 9 ya magharibi. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye waliyemweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliwaomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana, tafadhali tazame sisi, akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika kwa mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona wakienda akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa ni yule ndiye aliyekuwa akiketi kwa mlango na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu.
Wakajaa na ushangao, wakastaajabu mambo yaliyompata. Twende Injili ya Yohana. Injili ya Yohana 2. Injili ya Yohana, tarudia, ni kitabu cha baada ya hapo. 2:11. 13. Biblia imesema hivi. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu akakwea pamoja Yerusalemu. Akaenda pale hekaluni, watu walikuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa, na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwanga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, "Wendeni yaya, msiyafanye nyumba ya Baba kuwa nyumba ya biashara." Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya baba yako utanila. Basi Wayahudi wakaja kwake wakamwambia, ni ishara gani unaifanya kwamba unaifanya hapa? Ni gani ambayo utakaifanya? Kitabu cha mwisho, Mathayo sura ya 10 mstari wa 9 hadi wa 11. Sote tusoma Mathayo 10:9 tukianza 18. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, tazameni enyi wenye ukoma, toeni mapepo, mkapate mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala pesa msipimi mwenu, wala mkaba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi anastahili posho yake. Amen. Hii neno la Bwana. Amen. Tumeshangilia. Amen. Asante. Kichwa ya neno letu asubuhi ya leo: hadi lini kiwete kitakaa mbele ya hekalu la Bwana? Hadi lini? Mpaka wakati gani kiwete kitaendelea kukaa hapo kikiombaomba sadaka? Mpaka lini? Wametuambia habari ya kiwete ya kwamba alikuwa miaka 40, miaka 40. Ni kusema hata wakati Yesu alikuwa katika angali katika mwili, alimwacha yule kiwete yuko hapo. Alama ya kuchoka. Miaka makumi, hesabu 40 ni kusema ni kitu chochote hitaji la mwanadamu kutembea na mwana Mungu katika muda wakati wa kuchoka na kushindwa.
Na hatakaa mpaka wakati gani? Kwa kuweza kujibu kwa maulizo haya ni kusema kuna nukta karibu 7, lakini tutachukua ile ya kwanza. Sawa, ni kusema kwamba ili kiwete aondoke kukaa kwa mlango mzuri. Tukisema mlango mzuri, hekalu ya Solomona ilikuwa na mahali wanaita mlango mzuri. Ukaingia ni mahali ambapo kulikuwa kunakaa mataifa waliookoka pamoja na wanawake, na hapo ndipo walikuwa wakikaa kila siku. Walikuwa wanakuja kumterekeza. Hadi lini kiwete atatelekezwa mbele ya hekalu la Bwana? Ya kwanza ni hii, ilibidi ya kwamba Petro na Yohana wajue mpango wa Mungu katika maisha yao. Ya pili, ilibidi wagundue siri ya uponyaji. Wakamwambia tugazie macho. Wa kwanza ni kiwete. Kiwete anasema alipowaona tu akawaona hao, akasema hao watanipa. Na wakati ambapo alitarajia kwa Petro na Yohana wanaingia, Petro akamwangalia macho yao, akamwangalia macho, akamwambia tuangalie sisi, tuangalie sisi. Hiyo ni nukta ya pili. Alipowakadhia macho, aliyowakadhia macho, kuna kitu kitendeka ndani ya Petro, ndani ya Yohana na ndani ya kiwete. Ya kufuata, hakuangalia macho tu, aliwaangalia kwa makini, lakini kwa makini akitarajia kwamba atapata kitu kutoka kwao. Kitu gani? Biblia ituambie. Alisema kwamba watapata pesa na dhahabu. Tumesoma kitabu cha Mathayo ambayo Yesu ametuma wanafunzi wake wakatangaza wana wa Israeli ziliyopotea, na anawaambia nendeni mkatangaza habari ufalme wa mbingu, na mponye wagonjwa, mtakase wakoma, mponye, muendelee mtangaze utukufu wa Mungu. Lakini msibebe wala fedha wala dhahabu, chochote msikibebe, wala koti mbili, hapana, wala viatu. Na wakati walipomwangalia kiwete wakasema neno, wanasema kiwete akasimama, akasema miguu yake, mashevi yake kavikwa nguvu. Ilibidi Petro amshike kwa mkono wa kuume, amuinue, na alipomuinua akamwambia unaweza kwenda. Baada ya muujiza inabidi mtu ambapo atakuinua, akamtia kwa mkono wake wa kuume, akamwambia enenda, tangu leo usiombe tena, tangu leo uende ukavue samaki, tangu leo tafuta kazi, tangu leo uende mashambani, tangu leo enenda ukahusike na watoto wako, tangu leo, tangu leo, tangu leo. Na wakasema ya mwisho, Walimwambia aende, lakini yeye hakupenda kuachana na wao. Wakati Petro na Yohana wanataka kuingia, wakaingia watatu, akirukaruka, akirukaruka, akimsifu Mungu kwa sauti kubwa na kelele kubwa. Watu wakaanza kushangaa, je, ni nani yule? Hayo ndio mambo ambayo tunapenda kuzungumzia, si leo yote. Tuta nukta moja ya kwanza, tuko kwa ya kwanza. Jambo la kwanza, Mungu angali anatafuta watu ambapo wataambia viwete, si viwete vya mwili, hapana, vya kiroho, viwete vya mahitaji ambayo inatusumbua, uwete wa kila aina ambapo vitu vinatufunga, vinakuja kila siku kuhitaji kwenye hekalu la Bwana wakitaka kuomba wasaidiwe, na wanapata msaada ambapo hautawasaidia kitu. Hadi lini? Kuna mahitaji ambayo haimalizike, magonjwa ambayo yaishe, kutokupata kazi ambayo kumalizike. Lakini hadi lini? Na huyu alikuwa amekwisha kukata matumaini. Ni tofauti na yule kiwete wanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14:8-10. Yule wakati aliposikia Petro yuko na Paulo anasema, anahubiri habari njema, Paulo akamwangalia akamwona ana imani ya kuponywa, na akamwambia simama, na akasimama. Ni tofauti na huyu. Huyu yeye miaka 40 ni nyingi sana ili mtu ajue aanzie wapi. Alikuwa na watoto, Biblia ituambie. Alikuwa na mke, Biblia ituambie. Ili kiwete kitembee, tuchukua nukta ya kwanza, Petro na Yohana wajue wajibu wao. Kabla hawajajua au kwa wao wapate kujua, wanasema kulikuwa saa moja ya magharibi ya ibada ya jioni. Kulikuwa na siku ibada ya jioni. Waisraeli Waebrania walikuwa ni ibada tatu kila siku, saa 3 za asubuhi, saa 6 za mchana na saa 9. Hiyo ilikuwa ni wakati ambapo Mwisraeli alikuwa akienda kabeba zabibu kwa Bwana, abebe zabibu kwa Bwana na wafanye ibada, ibada tu. Tukisema hapa ya kwamba walienda kwenye hekalu, Biblia ya Kiswahili nyingine inasema kuomba, walienda kusali na kufanya dua. Ni kusema ni muda ambapo Mungu alikuwa yuko amekuwa tayari kuwasikiliza wana wa Israeli hizo mara tatu kwa siku. Agano la Kale ilikuwa ni wakati wa kutoa dhabihu au sadaka kwa Mungu mara tatu. Lakini Agano Jipya ilikuwa wakati wa kwenda kusali au kuomba, kusali au kumwabudu Mungu kila siku. Si ile siku tu ndio yenye Petro na Yohana waliingia katika hekalu. Walikuwa wakiingia kila inapoitwa leo. Kila asubuhi wanaingia, saa 6 wanaingia, saa 9 wanaingia, kila inapoitwa leo wanaingia. Wanaenda kuabudu Mungu, wanaenda kusali Mungu. Hiyo ni jambo la kwanza, haiko mara ya kwanza. Ya pili, Haikukuwa kila wakati, ilibidi kuwe siku na wakati. Asubuhi ilimaanisha katika Agano Jipya ni wakati Yesu aliangikwa msalabani, akatundikwa hapo. Saa 6 yuko msalabani, na hapo msalabani alipokuwa, ilipofika saa 6 giza ikaingia. Saa 9 ya magharibi ndipo wakamwambia, akasema Eloi Eloi lama sabaktani. Mathayo 27:56 tunaweza kusoma pale. Eloi Eloi lama sabaktani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Na baada ya kupiga hiyo kelele ya mwisho akasema mikononi mwako natia roho yangu. Ukiona Eliya wakati alipokuja ili mvua inyeshe, alifika asubuhi, fika saa 3 akawaambia lete dume mbili za kondoo za ng'ombe, moja mchague kwa ajili ya mitume au tuseme manabii wa Baali, ya pili munipe mimi kwa ajili ya Mungu wangu. Wakafanya ibada yao, wakatia madhabahu yao, wakaanza piga kelele. Ukisoma 18 Wafalme wa Kwanza utaona walianza asubuhi saa 3 mpaka saa 6, wako wanaomba Mungu wao, wanapiga kelele. Kufika saa 6 Eliya akaanza kuwachekelea, labda Mungu wenu amelala, labda ameenda safarini, labda asikie. Wakaanza kujiparula parula na visu katika mwili, labda moto iweze kushuka. Hakuna. Na ilipokaribia saa 9, niko nasema habari ya saa 9, akaambia Mungu wenu ameshindwa, ninyi wote njoni, njoni, muje, mkuje. Wakaja. Akamwambia Uisraeli, nimebaki peke yangu na kuna manabii wa Baali 450. Unajua Baali alikuwa mungu wa mbolea, alikuwa mungu mume mbolea, na Astarte alikuwa ndiyo mungu mke ambayo alikuwa yeye. Kulikuwa kumbe Mungu alikuwa na mke na mume. Kama wanasema kwamba kulikuwa uzinifu takatifu, ni huo. Huyu ndio Mungu wao wauleta mvua, analeta mbolea na vitu vyote vilikuwa sawa. Ilipofika saa 9, Eliya akasimama akasema, Mungu Bwana baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ili ijulikane leo, angalisho na saa 9, ili ujulikane kama wewe ni Mungu na nimekuja kwa jina lako, na hawa watu wote wakujue kama wakurudilie wewe, na wajue kama katika Israeli kuna Mungu. Walishtuka, moto kashuka kutoka mbinguni ikararua sadaka ambao walimimia pipa karibu 12 za maji, na ndiyo hiyo. Sasa hapa wanaenda saa 9. Saa 9. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, walienda na nia moja. Kama tunashindwa kufanya kwamba viwete visimame, tuna nia mbili. Kusoma Injili ya Yohana 11:15 hadi 23.
Kulikuwa utata katikati ya Yohana na Petro. Wakati ambapo Yesu ameangikwa msalabani, Petro akasema 11 mstari wa kwanza, nitaenda kuvua. Yesu akaonekana kwao. Alipoonekana kwao, akawaambia watoto, mmepata nini tangu usiku? Akasema hatujapata kitu. Akawaambia rudieni mkaende mkavue samaki, mtupe nyavu zenu kwenye mkono wa kuume. Wakatupa nyavu makia, wakaogota samaki. Lakini kabla hajajifunua kwao, Yesu aliuliza Petro, je, wanipenda kuliko wowote? Sababu wewe imeonekana kwamba uliniambia hata wengine wanaweza kunikana, wewe hautanikana. Akasema Bwana unajua. Ya pili, Bwana unajua. Ya tatu asema Bwana unajua kama nakupenda. Ya mwisho akasema Bwana unajua yote. Akaona kwamba ameshindwa na yeye. Sasa baadaye wakati wako mezani pamoja na Yesu katika ulimwengu wa kiroho, kuna mwanafunzi aliyependa ni Yohana, akalalia kifua. Wengine wanasema hapa, wanasema mbali, wanasema kwamba hapo ndio kulianza mume aolewe na mume mwingine, sivyo? Sasa kukawa ubishi, Bwana itatokea nini kwa ajili yangu? Petro ule na huyu ambaye analalia kwenye kifua chako, kutakutokea nini? Akasema ya kwamba nikitaka aishi mpaka siku ambapo nitakayekuja, inawezekana kuwa hivyo. Petro akazungusha habari katika kundi lote kuambia Yesu amesema ya kwamba Yohana hatakufa. Akamwambia wewe ulikuwa mtoto mchanga, ulivaa mshipi, lakini utakapokuwa mzee mwingine atakuvika. Na ndio akasema gisha atakayekufa. Sasa na huyu namna gani? Akasema huyu nikitaka kwamba aishi mpaka siku atakayekuja. Akasema oh, anasema kwamba Yohana hatakufa. Akaanza kuchochea watu. Kuna sumu ya kuchochea chochea. Sasa hawa walikuwa kwa umoja. Nimeshangaa neno moja ambao wamesema hapa. Walipanda wote pamoja. Wanasema ni bora na vema ya wandugu kukaa pamoja kwa umoja. Labda ni mara ya kwanza walipanda pamoja na nia moja. Walipanda pamoja uende hekaluni. Walipopanda pamoja uende hekaluni, wanasema hapo watu wanakaa pamoja kwa moja, ni mahali ambapo mafuta imeanguka ya upako wa Haruni. Kiwete aliwaona wote wawili wamekuja, akatarajia kitu kwao. Ulizo inashangaza ni hili, wakamwambia utuangalie sisi, utukadhie macho. Wote wawili walimuona kwamba hawa mawazo yake kwa vitu vingine. Yohana amesema kitu kimoja 3:14. Anasema kama gisi Musa alipoinua nyoka ya shaba ndani ya jangwa, ndivyo mwana wa Adamu atakapoinuliwa. Hapa kuna kitu ambia utuangalie sisi. Lakini si wote walisema neno la kumponya. Tuangalie sisi. Na wana neema nzuri. Kama wangalikuwa na pesa wangalijaribiwa kuwaza wanataka kumhurumia wampatie pesa. Lakini hapa tumepata kwamba wakati Yesu anawapeleka, inawezekana Biblia hapa haisemi hawakuwa na fedha wala dhahabu wala chochote. Kumbe kuna wakati ambapo Mungu anaweza ruhusu tukose chochote na watu watuombe, watu walete mahitaji kwetu, aone kama tutawapatia nini. Kama tuko mara moja tungechukua pesa na kamata kamata wende. Sasa kama hauna pesa, kama hauna dawa, utampatia nini?
Wengi watu, ndio maana Mungu mara kwa mara Mungu anaacha walio wake wakati fulani wanapungukiwa, na wakati wanapungukiwa ndio mahitaji yanakuwa mengi. Anapenda watasema nini? Huyu wanatakiwa kumtelekeza pale magharibi, wanamchukua, wanamtelekeza pale magharibi, wanamchukua, na wao hawana kitu. Niseme nini? Niko nataka kusema hivi. Wote walisema pamoja kwa nia moja. Wanasema hivi, mahali watu wawili ama watatu wakipatana, wakikaa pamoja, mimi ni pamoja na wao. Umoja ni nguvu, na mtakachofunga hapa chini mbinguni kitafungwa, mtakafungua hapa chini mbinguni kitafunguliwa. Na mkipatana jambo lolote katika kuomba, Baba wa mbinguni atawapa. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ona mambo ambayo iliwangojea. Kama kila mtu angeomba vitu vyake. Yohana alijua Mungu, unajua ndio inaonekana Yesu kuwa mwana wa Mungu kweli. Haiko mwana wa Mungu kwa sababu alizaliwa na Mungu. Ni mwana wa Mungu kwa sababu kila kitu alikifanya alikisikia kwa Baba. Mungu tuseme kumuita Baba, aba ni kusema kwamba chandilisho. Maisha yake yote ilikuwa inamtegemea Mungu Baba yake. Anaitwa Baba kwa sababu kila kitu hakukuja kwa jina lake mwenyewe. Alikuja kwa kufanya mapenzi ya yule ambaye aliyemtuma, na ni Baba, ndiye Mungu. Na Yohana hakukuwa na pupa. Tuna pupa mara nyingi. Hivi tunamwambia, na Yesu alisema ni mazuri kwa ajili yangu. Kumbe sote altare, huyu aseme na mimi niseme. Yohana akasema, aliyeachiwa ufunguo ni huyu. Kila mtu ujue neema yenye mwenzako alipewa. Kama huyu alipewa neema hii, shukuru, mwambie asante na wengojea muda wako. Ninasema habari ya siku, habari ya hawa ndugu. Kulikuwa utata mwingi katikati ya Petro na Yohana, lakini walijaribu kutia pamoja, kila mtu akajua mimi ngazi yangu ni hapa na mwingine ngazi yake ni hii. Na walipoelewa ya kwamba mimi ngazi yangu ni hii, Petro ndo akasimama, aliachiwa ufunguo. Mwambie hawa, wewe ndio uliambiwa kwamba enendeni kwa wale kondoo zilizopotea za Israeli. Simama. Na akasimama. Ilikuwa saa gani? Saa 9. Ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku ya Bwana. Ukisema siku ya Bwana unasema siku ambayo Yesu alifufuka. Ilikuwa Jumapili kama leo. Saa 9 Jumapili kama leo. Saa ambapo walikuwa wanatoa sadaka ya jioni. Saa ambapo Mungu alifanyika kuwa kweli mdhaifu kwenye msalaba. Saa ambapo Mungu alifanyika kuwa laana. Saa ambapo mwanadamu alisema Mungu umeniacha. Saa ambapo mwanadamu anasema ya kwamba Mungu anijue. Saa ambapo Mungu si kitu. Saa ambapo atasema ya kwamba wewe Mungu wako hana masikio. Saa ambapo watu watasema ya kwamba hauna masomo. Saa ambapo mtoto asema ya kwamba ulikosa examen d'etat. Saa ambapo watu watasema ya kwamba hata ufanye nini utabakia mpangai. Saa ambapo watu watakwambia kwamba utakufa maskini. Saa ambapo watu wanasema kila kitu ya kwamba magonjwa yako haitapona. Saa ambapo watasema ya kwamba wewe hautaolewa. Saa ambapo watasema ya kwamba mbinguni hautaenda. Watu watakwambia kwamba wewe imani yako iko hapa. Hiyo saa, saa 9, mahali ambapo mwana wa Mungu yuko msalabani na amesema ya kwamba Papa, kwa nini umeniacha? Mambo yanakuwa mazito. Saa ambapo uliomba jana ili Mungu akubariki, siku ulitoa sadaka ukasema Mungu leo hii ninakubariki, ninakupenda, na ili siku usiku wanakutembelea wamwizi, wanakuiba. Saa ambapo hakuna matumaini yoyote, kwa sababu ni saa ile ambayo Yesu aliangikwa msalabani, kwa sababu ni saa ile na udongo hakumumeza, udongo ulimtapika, Na hili ni siku ya leo, ni saa hii, haiko siku ingine yoyote ambapo anasema nimeshindwa, amesema uongo. Yesu yuko, anakuona, hajali urefu wako, hajali masomo yako. Alimwambia nenda ukavue samaki, ungeenda hata kulima mashamba, ukaenda kufanya kazi. Akasema sitaenda. Na akaanza kusifu, kuruka, kuruka, mtu ambaye ni kilema, kuruka, na anaruka na anamsifu Mungu. Ibada ikaishia pale. Ilikuwa sasa adoration louange ikaishia pale. Kila kitu utuambie sasa ni nini, utaratibu wote ukaishia pale. Kwa Mungu hakuna utaratibu. Kwa Mungu kuna vile ambapo kinaitwa uchaa, watu ambapo kama wazimu. Ni nini sasa? Wakaenda kukaa katika baada ilipokuwa. Na Petro akasema, huyu mtu huyu, kwa nini mnamwangalia yeye? Kwa nini mmeshangaa? Si sisi, ni lile jiwe, ule Yesu ambaye mliua, ule ambapo mliua, ndiye kwa jina lake. Ndio maana huyu amepona, huyu amepona, hamkujua ni oh, haleluya. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Wakati ambapo hauna matumaini tena, wasema wewe ni nani? Hana ukasema, oh, nifanye nini? Oh, haleluya, haleluya. Hasa kenda saa 9 za jioni, mahali ambapo msalaba ukawa mzito kwa Yesu. Oh, Simoni wa Kirene akamsaidia. Usiku wote hakulala, ilikuwa kusamba. Kwa nini amejiita mwana wa Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Nguvu zao ziko wapi? Tutazame sisi. Ndani yake mkaota imani. Mliota imani ndani yake. Wanaangalia mifuko, hamna kitu. Tupatie pesa, dhahabu, hatuna pesa. Uko na zaidi ya pesa wewe. Wewe uko zaidi ya pesa na dhahabu wewe. Salabashiti. Sina pesa. Sasa tumpatie nini huyu? Tutakayempatia atuangalie. Niangalie. Tuangalie sisi wawili. Tuangalie. Na alipoangalia kukaumbika kitu ndani mwake. Imani ikaota ndani mwake. Sema okay. Imani imeota, sema ndio. Sawa, umefikia mahali pale. Ale, simama. Simama. Haleluya. Simama. Sema haleluya. Simama. Mimi kushituka akaanza maisha una miaka 40 na mtu asimame anashituka. Sikusema kwamba mikono ya Petro ndio ilimsimamisha. Lazima alipini Mungu amshirikishe. Kuna watu ambapo wanakwisha Mungu ushawaambia wasimame, wanahitaji dada mwingine, ndugu mwingine amshike kwa mkono hivi. Paulo Petro anasema, ninasema muhimizane ninyi kwa ninyi ili mpate kuwa hekalu la kiroho ya Mungu. Limshike, amshike kwa mkono wa kuume. Na walipomshika kwa mkono wa kuume, ninaamini kuna wale ambapo wanangojea washikwe mkono wa kuume, walishapona, walishafunguliwa, wanahitaji mtu wa kuwashika kwa mkono wa kuume. Na akasema akatembea pamoja na yeye. Na alipotembea pamoja akamponyoka kwa mikono ya Petro, akamponyoka mbio. Wapi? Asema sasa basi uende, wewe uende. Umaskini unaisha. Zile pesa zilipewa pale ilikuwa ni michele, labda alivitupa vyote. Anasema ninapata kinachozidi pesa nilizoziomba. Haya, kutupa. Hey. Asema Paulo asema nimempata Yesu na Yesu amenishika. Asema vyote ambavyo nilivyovipenda nimeviona kuwa kama ni mavi kwa ajili ya uzuri wa kumjua Yesu. Ukimpata Yesu na hiki chote unasema si kitu. Na mimi ningalienda yangu, ningalienda kujifunza ushofere kama ni ushofere, ningalienda kusoma masomo tena, ningalienda kuanzisha labda kanisa ingine, labda mimi ningalienda, lakini yeye akasema sitaenda, nitatuingie pamoja na wewe katika hekalu. Hili hekalu lipata, sema wivu wa nyumba ya baba yangu. Hapo Yesu anasema kwamba nitajenga kanisa langu na nguvu za kuzimu hazitalisumbua kamwe. Akasema tutaingia watatu.
Mmoja amekuwa kama vile Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tuingie na piga kelele. Piga kelele. Piga na kurukaruka. Kuna watu ambao wanahitaji kusaidiwa. Nani alimtuma aruke? Furaha hii ni uponyaji. Hii nimefunguliwa. Hii nimefunguliwa. Yo, kama nifanya maana gani? Yo, ni mie. Ni nani asema ni mie? Sitakuwa tena kuitwa kunifungulile. Sitaitwa tena unipatie. Mimi ninasimama kwa miguu yangu miwili. Naweza sasa. Kanisa linahitaji watu wenye kusimama, watu ambapo wanatembea kwa miguu yao, watu ambapo wanasema mimi huyu niko hapa, ni nani alinifungua? Ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Watu ambapo walikuwa viwete na wanaanza kutembea. Alisema alikuja ili wenye kusimama wakuwe viwete na viwete wapate kusimama. Alikuja ili vipofu wapate kuona na wenye kuona wakuwe vipofu. Wengi hawapendi kurukaruka. Hii wokovu, hii wokovu, hii wokovu, butamu wokovu ndani yangu. Yo, ningempata Yesu wapi? Ningempata wapi? Na ukawaambia nyamazeni ninyi. Wakubwa wakasema na Petro akawaambia, msituangalie sisi, ni yule mliyemtupa mkamkataa, kwa jina lake ndimefanya mtu huyu aweze kutembea. Jina lile mlilokataa. Usimzoee Mungu na usizoee ibada. Kila kitu, kila siku ni mpya kwa Mungu. Haujue kwa nini Mungu amekuleta leo. Haujue. Kila siku ni mpya. Yesu ni mpya kila siku. Ijapo ni yeye yule jana, leo na hata milele, lakini kwa kila mtu ana njia ambayo anaonekana kuwa mpya, anaonekana kuwa mzuri. Paulo Petro andika kwamba kwa sababu mmeonja kwamba Yesu ni mwema. Tunamuonja Yesu. Kumbe kila siku usivunjike moyo, useme kama sikupona leo. Petro alikuwa kama mwenye amujali na Yohana, lakini wakati ilipofika siku ile, siku iko ambapo Bwana akavuvia kitu ndani mwao na wakamwambia tukazie macho. Leo ni tumkazie Bwana macho. Naamini kuna mtu ambaye leo atatoka hapa anaanza kumkazia Bwana macho, kwa hiyo anasikia hapa, na kuna mtu ambaye anaweza kusikia kwamba kuna kitu ndani mwake kinaweza kububujika, kuna kitu ambacho kinaweza kufanya kazi ndani yako. Tusimame tuombe Mungu, tumrukeruke, tuseme asante Yesu, asante Bwana kwa sababu ya wokovu wa bure, asante Bwana kwa sababu mbinguni nitaingia si kwa nguvu zangu. Asante Bwana, asante Yesu, asante. Oh Bwana Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante, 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 asante Yesu, asante. Anaweza, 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 anawe, haleluya, weza, haleluya, anaweza, anaweza, ndio, anaweza, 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 ndio, haleluya. Oh, disha kalabashida bana. Anaweza, anaweza, anawe, haleluya, weza, la la la, anaweza, anaweza, ni mshindi, ni mshindi, Allah, ni mshindi, ni mshindi, Ingine peleka juu,